Tusisubiri watu wakafika saa 4 ndio wanakuja kufungua, hata kama hajafanya usafi. Mtu akiwahi kufanya biashara yake, kufanya usafi eneo lake, yeye aendelee na biashara yake hapa. Tusikae kutegeana. Mtu anakaa mpaka saa 4 hamna anayefanya usafi, kila mmoja yuko nyumbani kwake. Ikifika saa 4 anasema muda wa usafi umeisha. Ule muda ulioko kwamba ufanye usafi. Kwa hiyo ukiweza kuja saa 11 ukawa ufanya usafi kwenye eneo hili, afisa akiridhika, endelea na kazi. Hatuwezi tukaenda tukasema sasa mpaka saa 4 alafu watu wanalala majumbani kwao, ikifika saa 4 ndio wanakuja kufungua biashara. Ile dhana ya kwamba watu wasifungue biashara mpaka saa 4 inakuwa haina maana, kwa sababu watu wanakaa wamelala mpaka saa 4 na hawafanyi usafi. Kwa hiyo sasa tuone, ukimkuta mtu ambaye mpaka asubuhi amefungua biashara yake, eneo lako umelikagua, huna haja ya kumpiga faini. Ukimkuta mtu mpaka saa 4 hajafanya usafi, anafungua biashara, piga faini hata kama saa 4 imefika. Haiwezekani wewe ukakaa nyumbani ukasubiri muda ndio ufungue biashara bila kufanya ulichotakiwa kufanya. Kwa hiyo hiyo haitakubalika tena. Tutapita wote hapa katika mji wetu wa Mugumu, tukikuona saa 11 umefanya usafi eneo lako, asikubabaishe mtendaji wa kata au afisa yote, ili mradi eneo linaonekana lilofanyika usafi. Wewe fanya biashara yako. Yule ambaye hajafanya usafi, hata kama atakuja saa 5, kamata, kwa sababu muda utakuwa umeshaisha. Ishafika saa 4 ya kufanya usafi, maana yake ashafanya kosa, si ndio maana yake? Kwa hiyo unakamata, tunapiga fine ili shughuli ziendelee. Sasa imefika siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi, mji umepoza, shughuli hazifanyiki, hata usafi haufanyiki, tunasubiria muda. Haiwezekani. Kwa hiyo tunawaomba sana, tunawaomba sana, amka saa 11, fanya usafi wako, fanya biashara yako. Ambaye amekuja saa 4 hajafanya usafi, kamata, leta kwangu, fine 50,000. Hii tutaisimamia. Kama mnafikiria ni utani, tulianza na magari. Sasa hivi yote anaingia stendi, hawapaki ovyo. Tutakuja sasa tunashuka chini. Na hapa chini hapa kwenye wafanyabiashara hawa ndio tutaanza na wale wakubwa. Kwa sababu ukishampata wakubwa wawili, maana wanasema kwenye kundi la mamba kenge, lakini ukipata mamba wawili kenge unakuta wanapotea. Kwa hiyo tutahakikisha na hao ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo mtu asiogope, akifanya kazi yake asubuhi, usafi wake, afungue biashara yake, ushahidi wa kwamba amefanya usafi utaonekana. Lakini yule ambaye hajafanya usafi alafu akasubiri muda, ikifika saa 4 ni muda wa kuanza kufanya sheria, sio muda wa kuanza yeye kuja kufagia. Ukifika saa 4 hajaja, tunakagua. Wewe mpaka sasa hivi saa 4 hujafanya usafi kwenye eneo lako, fine. Ni chanzo cha mapato kwenye halmashauri. Kwa hili tutalisimamia. Maafisa afya wote hili tulisimamie. Haiwezekani tukawa tunakaa siku ya Jumamosi tunapoteza muda wa kufanya shughuli kwa sababu tumelala tunasubiri saa 4 ifike tufungue biashara. Kwamba vile ikishafika saa 4 bila wewe kufanya usafi itakuwa imejisafisha yenyewe. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tufuatilie hili.